Gilly Bonny Online TV.
Ndio maana nyie mnayauliza, mmeyaona wazi. Na nina haki na mimi kutoa maoni yangu kama muumini ujue, au kama mzee mstaafu. Yangefanyika ofisini kama siri, akamalizwa kama utaratibu wa kazi, yasingeonekana. Lakini kwa sababu kuna wametaka yaje nje, yasemwe nje, wewe ukalaumiwa sasa. Hata ndoa kama mmetoa nje watu watasema ujue. Hamwezi kunyamaza, mngemalizana chumbani kule singekuwa shida. Kwa hiyo mimi ninachokiona sasa hapa ni mambo ambayo kwa ukweli kabisa hayaeleweki, na hata unaposema anatuhuma KIMARO, haijai kusemekana ni tuhuma gani. Ya ile kusema kwamba wakati mwingine Waislamu bora kuliko vijana Waislamu wazuri kuliko Wakristo. Ile hata Yesu alisema. Alisema makahaba na watoza ushuru watawatangulia kwenye ufalme wa mbinguni, angelaumiwa naye. Leo si angekamatwa Yesu. Akasema wana wa kizazi hiki wana wa giza wana hekima katika kizazi hiki kuliko wana wa nuru. Hapo kuna jambo lao lingine, ndio maana nilisema inawezekana kuna jambo lingine sio hili ambalo tunaliona. Unaombaje radhi? Hakuna tatizo. Hata wanasema ungwana ni kuomba radhi. Lakini utapita barabarani unaomba radhi tu. Inawezekana kweli unapita barabarani, jamani naomba radhi, naomba radhi, naomba radhi, hakuna tatizo. Huo sasa ni utumwa au uzuzu ujue. Mimi naomba radhi bila tatizo, bila ya kosa kweli. Hata sala ya Bwana anasema utusamee makosa yetu. Msipowasamee watu makosa yao na ninyi hamtasamehewa. Yesu anafafanua, anaainisha. Radhi watu wanaomba kwa makosa. Asubuhi tu unaamka unaambia wazazi wako naomba radhi, naomba radhi, ndio ungwana, naomba radhi. Sasa huo utakuwa zuzu bwana, sio hiyo, sio sawa, uzuzu huo. Na mtu anasema kuomba radhi ni heshima hata kama hujakosea, sio kweli, huo ndio ujinga. Unaomba radhi kwenye makosa, na radhi ina nguvu. Kuomba msamaha, msamaha una nguvu ukiwa umekosea. Au sio bwana?
Wewe unaamini KIMARO hakukosea?
Hawajasema kosa lake. Kwa sababu mtu anapoomba radhi tuseme kosa lake. Hawezi kuja akasema naomba radhi. Hata mwenyewe amesema nadhani labda, nadhani, umesikia hotuba yake? Nadhani hajui kwamba labda nimekosea nini, hajui. Hapa alikuwa anatafutwa mtu. Na ndio nilisema mwanzoni kabisa anatafutwa mtu. Hii sinema imegoma hii. Hii sinema haikueleweka. Steering kafa. Steering kafa. Hapa ndio sasa tumepigwa kama umenunua kina Manzoki. Tumepigwa hapa. Steering kafa, ndio maana jambo limekuja. Hii sinema haieleweki. Labda wale waliweka mibango kama walivyosema nguvu ya umma. Ndio maana nimewambia wachungaji na nyinyi sasa turudi kwenye nguvu ya umma. Mimi ndio wote mliofukuzwa kina Kibiki, kina Mliuka, kina Mpalange, njooni mimi niwaongoze nguvu ya umma. Kumbe inawezekana mkurudishwa na ninyi. Miaka mingi wengi wameondolewa. Mimi nimeondoka mwenyewe kwa hiari. Ukiona kiongozi anakubali watu wanaondoka kwa hiari na anakubali, hiyo ni hatari. Mimi nimeondoka, Pawa kaondoka kwa hiari. Rukonge tarehe 28 mwezi huu anaagwa. Kaondoka kwa hiari. Alipelekwa Kisarawe kwenye makumbusho. Makumbusho Kisarawe kwa wapi? Kuna makumbusho Kisarawe. Kisarawe kuna makaburi. Sasa wewe unafanya makumbusho ya makaburi tu. Akapelekwa kule, akajifanya kuandika barua Rukonge ya kubipu wewe. Wala hata kuitwa kusikilizwa, alipigwa juu kwa juu, kustuka, kumbe nimeota nini? Ndio kwa heli hiyo. Na tarehe ya kuagwa ishapangwa. Tarehe 28, sio ni juma ngapi? Maana wakati mwingine unaweza kuaga Jumamosi ili watu wasiwepo. Uondoke na madafu na ndimu. Wakiwepo watu si utapata amani kidogo. Rukonge huyo anaondoka. Makumbusho baada, kwa sababu mnara wa miaka 500 ya Injili rafiki yangu. Mimi nasema ukweli. Lazima vitu ambavyo navielewa. Miaka mimi niko hapa nimezaliwa Dar. Mimi nimelelewa kwa mchungaji Philemon Delem. 1974 niko mdogo ananichukua pale Puga Jiungeni. Ananipeleka Sangwe, marehemu saizi. Miaka 500 ya Injili Wajerumani walifikia wapi? Injili 1980 ngapi walifikia Kisarawe. Mnara wa kumbukumbu umejengwa Ubungo. Wewe umeona wapi? Yaani mnara wa kumbukumbu, mnara wa kumbukumbu wa mlima Kilimanjaro ukajenge mlima wa Morogoro pale Uluguruni, ndio unaenda kujenga mlima wa Morogoro, mnara wa kumbukumbu wa mlima Kilimanjaro. Baada ya kujengea Moshi kumbukumbu unakwenda kujenga wapi? Morogoro. Sawa hii? Sio sawa, na watu wamenyamaza. Sasa hili mimi namshukuru Mungu, hili limekuja, tumejua matatizo yako wapi. Hili nimekuja vizuri sana hili. Wangemaliza ofisini tusingejua. Sasa waumini hawajui. Unajua waumini wakati mwingine hawa waumini wetu wanataka kufanya, wanajua kila kitu. Wakati hawajui. Sisi ndio tunafahamiana. Zamani mambo ya jandoni yanajulikana na watu wa jandoni. Kama bado hujaondolewa hiyo nini huwezi kujua kule inakuwaje. Haya ni mambo ya jandoni, tunayajua wenyewe. Tunafahamiana wenyewe. Wewe sikiliza mwenzio yule wa KIMARO alisema. Alisema yeye hayumo, yuko ofisi ile ile, wanaanza kukimbiana. Anasema nimempigia simu askofu kwamba hili liko kwenye hatari ile. Wengine wameachwa, hajawahi kuwapigia simu. Amempigia simu askofu, hali ilivyo, haraka sana njoo msamee, shinikizo.
Kusamehe, hali imeonekana mbaya, watu wamebeba mabango, bango limetengenezwa, wamesema wenyewe karibu milioni 6 na watu wa nje wote wamechangia kutengeneza. Iliyorudisha pale ni nguvu ya umma. Kumbe inawezekana. Mimi nikizungumza nasema huyu hata kwa Wazaramo warudi wawe viongozi. Wazaramo wenyewe wako wapi? Wazaramo ungekuwa na nguvu Ngwamba angeondoka. Ilitakiwa wachungaji watano tu. Atuma Ngwamba haikuwa wazi. Lakini wapi kimya, wana nguvu iko wapi? Wapi tusifikishane huko. Wakitaka huko kuondoka kwa askofu, dayosisi hii haitegemei Wazaramo, inategemea katiba. Iliyomuingiza ni kanuni ya 2012 tunajua.
Wazalamu wana tatizo gani?
Basi tu wanaona ukabila tu kwamba wanagombana, wanataka warudi wao wa viongozi. Nani atakakuwa kiongozi? Mimi niwatetee kwa kazi gani? Mimi mwenyewe hapa umri ushaenda, mimi nazungumza ukweli, kitu ambacho tunakijua.
Kwani wewe ni Mzalamu?
Hata kama sio Mzaramo, kuna shida gani? Kwani Yesu Mzaramo? Sio nataka watu, sio nataka Yesu Mzaramo. Au mamake Maria nani Mzaramo Mruguru? Tukizungumza mambo ya kabila ni ujinga. Nyerere alisema ujinga mkubwa, na hata sisi ndio nini? Ndio kinga yao. Ukiwagusa kidogo sema hao hao hao, watu wote wanarudi upande wake. Ndio kinga yao kubwa hiyo. Hata mimi hapa nikisema watakubandika huyo Mzaramo huyo, huyo Mzaramo anataka urudi Mzaramo, anataka kuleta ngwamba huyo, ndio hiyo. Hizo ni habari za kijinga sana, za kihutu na kitusi. Oh, kule Rwanda mpaka leo bado kuna sumu hiyo na wanataka kuipanda. Kwenye kanisa wakati wanataka kuletwa hiyo. Lakini kuondoka kwa mtu hakutegemea kabila, kunategemea katiba. 2012 mtu anachaguliwa sio katiba, kanuni. Taasisi kubwa nayo haiongozwi na kanuni. Tusiende huko. Tuzungumze mambo yaliyopo tu. Kwa sababu mmeyaweka wazi, tutayasema, huwezi kuzuia.
Kwa hiyo
Bagonza askofu rafiki yangu alisema watu wasiseme kwenye vyombo vya habari. Wenyewe wameleta kwenye vyombo vya habari. Watu wananiambia mzee una hekima unasema kwenye vyombo vya habari. Wenyewe wameleta sasa. Wasemeni wale walioleta. Kwa sababu huwezi kupata laana bila kujilani mwenyewe kwanza. Yule anayekupa laana anapiga muhuri. Biblia imeandika kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa 4 na 5, ndoa inaheshimiwa na watu wote. Kama nyinyi wenyewe hamjiheshimu kule, nani atawaheshimu? Mwanza kujiheshimu mwenyewe. Haya mambo yangetunzwa kichungaji. Na mimi niliwaambia kwenye klipu yangu moja, likizo sio jambo la ibada. Likizo sio jambo la kiroho. Sasa likizo zao, likizo zipo kisheria na kanuni. Likizo hizi zisieleweka eleweka hizi. Mimi sipendelei kwamba Eliona aondoke, ana watoto ana familia. Lakini hizi likizo zisieleweka eleweka ndio zimeleta, zimeibua haya. Zimefichua watu wengi walioonewa. Kibiki, Eli Joshua, Mliuka, Dr. Mliuka, wote kawaulize hao. Nenda kutuma Bagamoyo pale, nenda kwa Dr. Mliuka. Wanaogopa vyombo vya habari. Wao hawezi kuzungumza, wanaogopa matusi. Mimi nimezoea matusi, wewe tukana tu. Kwa sababu mimi kama sina hekima na unanitukana wote tunaunga kundi moja. Chama cha wasiokuwa na hekima. Mkristo hatukani. Hata kama babako amekosea huwezi kumtukana. Ukiona Wakristo wanatukana, tatizo lingine hilo. Hatuna waumini huyu. Tuna watu oya oya. Huwezi kutukana kama Mkristo. Babako akikosea umtukani. Unaona? Huwezi kutukana mzazi wako, mimi nikwambie.
Mchungaji Hananja, maana yake ni kwamba kwa tafasiri ya unachokisema, ndani ya Diocese ya Mashariki uongozi kuna shida.
Kuna shida, sio tu shida, kumeoza. Na hii naisema wazi bila shida. Sasa tutakukamata tukutie ndani. Twendeni ndani. Umri kwanza ndio unanipeleka karibu na mbinguni. Umri unakaribia kufa.
Askofu Malasusa ni mtu anaheshimika sana kwenye jamii.
Kuheshimika na uongozi tofauti. Unaweza ukaheshimika nje lakini nyumbani chumbani kugumu maisha. Kuheshimika nje huko sio shida. Unaweza ukacheza na maneno ukaheshimika kweli nje. Kuna watu wasanii sana nje. Nenda nyumbani kwao ndio utaelewa. Huwezi kumheshimu mtu kama hujakaa naye humjui. Uchumba mtamu kuliko ndoa mpendwa. Kwenye uchumba utaona kama mko mbinguni, ngoja muoane ndio utaelewa. Yuko nyumbani, sisi ndio tunaishi pamoja. Nyie kule nje mnamuona mtu mara moja, mtu mgeni siku zote mzuri. Hata mhubiri mgeni mzuri, ngoja mkae naye. Ndio maana Yesu alipata shida naye, angekuwa anatoka mbinguni anahubiri, anaondoka tena mbinguni anarudi, Wayahudi wasingempa shida, lakini ameishi nao. Nyinyi hamuishi nao. Heshima mimi sikatai heshima ipo, lakini utaratibu umekiukwa. Anaheshimika sana. Lakini uongozi na heshima vitu viwili tofauti. Uongozi ni elimu, uongozi ni kipaji. Uongozi unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kwenye uongozi, wewe angalia. Hapa sio kwamba mimi nasema wamefeli, watu hawataki kukubali. Unawezaje kwenda kuliweka jambo nje kwenye ibada? Hii sio jambo la ibada. Si liturujia yetu zina ibada ya kifo, ibada ya Christmas, ibada ya Pasaka, ibada ya mwaka mpya, ibada ya majivu kama leo. Ibada ya likizo haipo, au ya kumrudisha mtu kutoka kwenye likizo haipo. Pale Kinyerezi watu walienda kwa ajili ya mchungaji Metili, mchungaji bora sana Metili, amepata ajali ya gari. Alikuwa pembeni yake kafa, yeye amevunjika mguu mara tatu. Watu wameenda pale wamtukuze Mungu, wamshukuru Mungu. Wao wamepeleka kilio.
Mpeleka jambo la KIMARO lile la metili likafa kabisa. Yaani hawakuona thamani ya ule mtu aliyepona kwenye kifo. Wanaona thamani ya wao na sukuma wanacheza movie. Hii ni mizengwe, unacheza mizengwe pale, unacheza mizengwe. Na watu wengine wanalialia, wale wengine wana matatizo tangu nyumbani, wanatafuta mahali pa kulilia.
Sasa
Yaani kuna mtu anatembea na matatizo yake nyumbani, anatafuta mahali pa kulilia tu kidogo tu, hapa nafasi ya kulia ujue. Na ukiona mwanamke analia kidogo tu ujue atakuolewa hafai. Maana mapambano ya maisha hayawezi. Analia kidogo tu, analia, hiyo kazi nyingine. Unaona mwanamume analia kidogo tu, analia. Ndio maana sasa mwanamume usilie. Nasema wanaume ndio maana wanakufa, wanatiwa nguvu wasilie. No. Msiba umetokea, wewe ukilia atakifunga turubai nani? Kwanza funga turubai ndio utalia baadaye. Nani atapasua kuni? Ndio maana nasema wanaume msilie kwanza, msilie wanaume. Kwa hiyo
kanisa linaheshimika sana na ndilo ambalo linategemewa kuleta maonyo kwenye jamii, kuiweka jamii pamoja na serikali katika msingi ambayo inafuata sheria na haki. Kama kanisa limefikia hapo, unadhani litakuwa na nguvu ya kukemea wa maovu?
ndio hivyo tunasema ili tupone, tutoe elimu, vyombo vya habari kila kitu tupone. Kukosa hakuna shida kwenye maisha, kitu kubali tupone. Mambo yamewekwa wazi. Utawaongopea watu miaka mara sio miaka yote. Utaendelea kuongopea watu, siku mambo yatakuwa wazi. Kuna watu wameumizwa huku sana. Hii ya KIMARO mimi nafurahia sana. Imeleta kujulikana watu wengi walioumia hawana mtetezi. Huyu ana mtetezi huyu. Angekuwa ana mtetezi nani?
Kwa nini useme ana mtetezi KIMARO?
Si umeona amerudi mabango yale, umeona mtu mwingine mimi nisimamishwa uliona bango?
Mabango ya watu wale sio viongozi, lakini waumini.
Watu nguvu ya umma. Nguvu ya umma.
Wewe inawezekana ulikosa watetezi kwa sababu ya labda haukuonewa.
Ndio ile nimekuambia. No. Mimi barua nazo ziko ndani, nisionewe vipi? Nitazungumzaje bila kuonewa? Barua ziko ndani. Kama vile vile zinafanana.
Kwa nini wewe wakati unasimamishwa nguvu ya umma hatukuiona?
Mliuka barua nazo. Mimi sikusema, nimenyamaza kimya, ndio ulikuwa utaratibu wetu wa kunyamaza. Mnamalizana ofisini. Wao hili wameliharibu, ndio maana nguvu ya umma ikaamka, wameharibu, wamelitoa nje. Hapa sisi tunazungumza sio kwamba kusimamishwa au kupewa likizo. Hapa hatuzungumzi hilo. Mimi hapa sifurahi KIMARO kusimamishwa au kupewa likizo. Sifurahi chochote wala sipati faida yote. Nacholalamika mimi, wamefanya li jambo liwe kubwa, liwe la ajabu ajabu, hatueleweki, wamelitoa nje. Wangenyamaza kimya. Amesimamishwa mimi, amesimamishwa Eli Joshua, amesimamishwa Pao ameacha mwenyewe, amesimamishwa Mliuka, amesimamishwa Kibiki. Alisimamishwa mtu mmoja hapa, kila mtu alimuonea huruma mpaka kafa marehemu David Kipingu mchungaji. Alitanga tanga marehemu David Kipingu sana mpaka amekufa. Alikuwa anatia huruma kweli. Hakukubali kumrudisha mpaka hatua ya mwisho, nguu ashajeruhiwa tayari. Lakini sisi wote tulichukua ule utaratibu wa kichungaji kimya. Hili tunazungumza, mtu asitulaumu, amelileta wenyewe nje. Tungenyamaza ndio utaratibu wetu. Na askofu angenyamaza. Ashampa barua angenyamaza. Utaratibu wa kusitisha likizo safi, angempa barua pia. Unasema likizo yako imesitishwa, kimya kimya. Angerudi tena Kijitonyama, alafu angekuja mkuu wa jimbo. Kwa hivyo KIMARO wakati anaondoka, si alitangaza mkuu wa jimbo na msaidizi wa askofu? Wangeenda wale wale waliomwita wale kumpa barua, wangeenda wangesema, jamani, mchungaji wenu amerudi na likizo yake imesitishwa. Ndivyo tulivyofanyiwa hivyo. Hakuja askofu na kofia yake aje atangaze ibada ya kurudishwa mtu au kasamehewa, itengenezwe ibada. Hakuna rafiki yangu. Mimi hapa nazungumza ule ukweli kabisa. Hili alikuwa anatafutwa mtu. Ndio maana umesikia hata yule wa KIMARO anasema ye hayumo. Yuko ofisi hiyo hiyo, ye hayumo. Na yeye hayumo kumwangamiza KIMARO. Wewe fikiria neno lake, kumwangamiza. Yaani ofisi ina kazi ya kuangamiza watu juu. Yaani anazungumza kiongozi, naibu katibu mkuu anasema mimi sikuwemo kwenye mpango wa kumwangamiza.
Kwa hiyo KIMARO alikuwa anaangamiza.
Unaona? Anaangamizwa kwa mujibu wa mastai wa KIMARO amesema clip yake. Ndio hiyo ujue siri inakwenda. Kumbe kulikuwa na mpango wa kuangamia mtu. Kumbe kanisa linapanga mipango ya kuangamiza watu. Mambo yamekuja hadharani. Nuru imefichuka. Imefichuka sasa. Watu ujue zamani sisi tulioishi vijana vijana huko miaka nyuma, wachawi walifika mahali wakawa wanasema wenyewe, fulani nimemuua mimi, fulani nimemuua mimi. Sasa sasa watu wanakamata na uchawi wenyewe. Na anasema nilikuwa nampigia simu baba askofu, hili litatudhalilisha, hili linakuja vibaya. Lipi? Lipi? Ndio hapo natafuta. Na kilichofanya msamaha, watu wa Kijitonyama hawakutaka msamaha. Watu wa Kijitonyama walijua msamaha mtamalizana ofisini.
Sisi tunataka mchungaji wetu na hajarudishwa.
Mchungaji wetu,
Ndio maana nimekwambia wamepakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Hii picha imeanza ya kwanza. Hii walikuwa watu wanapigwa zuga, na nimewambia mimi nilichimba dhahabu. Kuna zamani unaweza kupewa machupa machupa haya au manini ukafikiri dhahabu. Watu wameshangilia. Umeona pale Kimara watu wanaongozwa, sema baba askofu, sema dayosisi yetu. Yaani kama wameokotwa juu ya sema, na wanasema baada ya kusema habari za Yesu wanasema mambo ya ajabu ajabu tu. Sema dayosisi safi, sema. Wanasema tu waumini mjue. Ukisema hivi wanakuwa na mimi siachi kusema hivi. Mpaka watanikamata watafanya. Siachi, na watu wanasema acha, siachi. Kwa sababu hili limekuja wazi sasa. Na majira na wakati umekuja. Hili lililofichwa fichwa akaonekana mtu mpole sana huyu askofu, askofu huyu muungwana sana, sio mbaya mtu kupewa sifa hizo. Mimi simsemi vibaya na nimefanya kazi pamoja naye huyu. Si huyu vipi? Hivi hii watu walionewa, machozi ya watu. Alisema Dr. House Mbowe tukiwa Morogoro kwenye mkutano, mchungaji Dr. House Mbowe sasa hivi amefanyika profesa, bonge la mchungaji, kakimbia hapa kwa Zambia hapa palivyo. Hii dayosisi kakimbia. Tulikuwa na Chediel Sendoro wa dayosisi ya Mwanga, angekuwa hapa ndo askofu wetu, kakimbia. Wamekimbia. Alisema Dr. House Mbowe, naikumbuka sauti yake yenye nguvu kabisa. Dayosisi baba askofu ina machozi, watu wana maumivu, tukae tufanye kupatana. Kwani anasikiaga, anakupuuzeni. Anapuuza, ana halmashauri yake kuu, hiyo ndio ina nguvu hiyo, inaweza kukufanya chochote. Ukapelekwa kamati ya maadili, ukafanywa hivi. Unaona, utateseka.
nguvu ya waumini iko wapi?
Nguvu ya umefanya.
Kama haya yanafanyika, viongozi wanafanya haya, waumini nguvu yao iko wapi?
Waumini wanaelewa kitu, wanataka elimu, wanatakiwa elimu. Kazi yao si ndio hiyo, kusema sema baba askofu, naona sasa sema baba askofu. Wako kama msukule ujue. Sema baba askofu ndio hivyo hivyo. Wakati tunaongoza kama msukule. Sasa kanisa bwana haitaki kusema. Hata ukichoma na msumari sema oh haleluya, glory to God. Oh haleluya. Ndio kanisa. Oh haleluya. Yaani wakati tunawatengeneza kama msukule ujue. Tazama.
Kwa hiyo unakiri kwamba viongozi wa dini wanawatengeneza waumini wao kutokuhoji.
Wao wenyewe wanajifanya kujua. Sasa ndio maana wao wananyamaza, wanawaangalia. Na hivyo ukizungumza wao ndio wanajifanya kujua sana. Na alafu hatuna waumini wengi ujue. Baadhi yao sio waumini. Wapo tu makusanyiko ya kidini. Sio mambo ya ibada, makusanyiko ya kidini. Maana kama muumini anakutukana wewe, mimi ni hatua nyingine ujue. Anaandika jumbe za kutukana, hiyo ni hatua nyingine. Inakupa picha. Hata kama baba amekosea amekaa bila nguo. Lakini unakuta watoto wanamtukana, ndio ya kina Nuhu ile na watoto wake kina Ham na nani na Shem. Mmoja akamcheka amekauchi, mwingine akamfunika kwa nguo. Sisi tunazungumza mambo yetu ya jikoni, wewe endelea kusali. Mambo yetu ya jikoni wewe huyajui. Na mimi nayazungumza haya kwa sababu gani? Kwa nini ukuzungumza pembeni? Haya wenyewe wameyaleta wazi. Nyinyi msingeweza kuja kutuhoji kama wasingeweka wazi, ujue. Wameyaleta wazi. Haya ni mambo ya ofisini ndugu yangu. Nachosisitiza mimi kwamba turudi kwenye utaratibu kama viongozi wa kanisa wenye hekima na maarifa kama kina mzee Sendoro. Alikuwepo hapa Sendoro, hakuna hata mtu anamlalamika Sendoro yoyote. Mimi nimeishi dayosisi tangu mtoto, sijasikia kinywa cha mtu kinamlalamika Sendoro. Alikuwa anatengeneza mambo haya kiungwana, kiutumishi, kiuchungaji. Haonei mtu. Unapewa barua kwenda polini unaikubali. Leo wewe ukiitwa dayosisi kule leo kule makao makuu, njoo, unatetemeka. Kuna nini? Unafikiri umeitwa nini? Jela ujue. Unapelekwa Sege. Wewe unatetemeka. Ukipewa barua ya kaki huna raha. Hujui uko wapi ujue. Mnaenda mahali watu tayari wanakukataa. Wanasema huyu mchungaji, wakati sisi tunaapa kwenda popote. Ukipewa barua basi kimya safari. Hakuna mtu atakayekuja atangaze jamani basi hapa na ibada na nini, tunaombana misamaha, tumeliuzi kanisa, na mkuu wa kanisa atajwe kwa mchungaji tu kwenye ushariki. Mkuu wa kanisa hakuna kazi. Aletwe na askofu si kutoka wapi aje? Jamani jamani. Haya mambo ndio ubovu tumeoza.
Mzee Hananja, haya wengine wanaweza kuwa wanasema unayasema kwa sababu ulivyoondoka hukuondoka salama,
Mimi nimeondoka salama, niliacha mwenyewe.
uliacha labda kwa kinyongo.
Nimeandika barua bila kinyongo, nimeandika barua nikaacha mwenyewe. Kwa kinyongo kwanza angenitoa nani, singeendelea kuwepo. Nimesema basi natosha, umri unatosha. Naacha, kwani maisha si ya kwangu? Kwani maisha ya mtu? Mimi nimenyonya kanisani. Kanisa na matiti. Mimi nimekuwa wameniona mtu mzima. Sasa wewe unaona mtu mzima nikiamua kuondoka unaniuliza kwa nini? Labda hiyo ndoa mpaka kufa. Kwani kanisa nilijiandikisha mimi nafanya kazi mpaka kifo kinitenganisha. Kanisa mke wangu au mume wangu. Na kuna kuacha kwa aina nyingi na katiba inaruhusu.
Kuna kuacha kwa kuandika mwenyewe kujiuzuru. Kuna kuacha kwa kufukuzwa, kwa kuvunja maadili. Kuna kuacha kwa ugonjwa. Sasa mojawapo unaweza ukaacha. Sasa ukaihoji katiba uje. Kwa nini katiba imesema hivyo? Sasa utanihoji mimi nimefuata katiba, sijavunja katiba.
Mchungaji KIMARO alionekana kuvuta hisia sana za waumini wa kanisa lake, hata ambao sio waumini wa kanisa lake, kutokana na mafunzo aliyekuwa anafundisha. Ndiyo maana hii unayosema nguvu ya umma ikatokea. Unamtazamaje Mchungaji KIMARO?
Kufuata utaratibu. Hata kama ukoje, mtu hawezi kuwa na nguvu kuliko taasisi. Hata kama ukoje, kujulikana umefikishwa hapo na taasisi. Umeelewa? Watu walikuwa hawakujui hao. Taasisi ndio imekufikisha hapo. Fuata utaratibu. Labda kama hivyo ameonewa, lakini hata kama ameonewa fuata utaratibu. Hao ndio wametufikisha hapa tulipo. Kule wamevuruga, hawaeleweki, likizo zao hazieleweki, likizo zipo kwa mujibu wa sheria. Huyu na kufuata utaratibu ndio tumefikia hapa kwenye fedheha hii. Ndio maana tumepata nafasi ya kusema. Ungefuata utaratibu tungesemea wapi? Usitulaumu sisi. We mwenyewe uliyetembea bila nguo ndio jilaumu. Unalaumu mimi nakuzomea? Wewe uliyetembea bila nguo ndio jilaumu. Unalaumu anayekuzomea, umeruhusu uzomewe.
Ushauri wako kwa Mchungaji KIMARO, pamoja na kwamba anarudishwa sasa kwenye huduma,
Arudi, nataka arudi pale pale Kijitonyama. Kwa sababu bado hajarudishwa. Kusamewa ni ofisini. Pale amedanganywa tu. Wamedanganya watu kutuliza nini? Mihemuko.
ushauri wako kwa mwenendo wa Mchungaji KIMARO
Mwenendo wake afanye huduma tu. Kukosea kupo kama mwanadamu, yeye afanye huduma tu. Kukosea kupo kama mwanadamu. Yupo kama mwanadamu, endelee kufanya huduma. Mimi sina chuki naye, nilikaa naye na nilifanya naye huduma, aliniita kwake. Mimi ninachokataa mifumo ya ovyo ovyo ndio inatuingiza hapa. Hakuna ubaya kwa Mchungaji KIMARO, hakuna ubaya kwa mfumo ovyo ovyo. Kiongozi anaharibu kanisa, anatuharibia, ndio tumepigwa hapa. Tusingefika hapa, kiongozi mwema wala tusingefika. Mchungaji umetangaza pale, sawa, una taharuki. Na mimi nataka nikurudishe, sio Kinyerezi. Unaenda na tena, haendi yeye, wale waliomwita Mwangomola na msaidizi. Sasa hapa unatengeneza wale waliomwita kuonekana hawana maana, wabaya.
au kuonekana wabaya?
Na yeye alisema hawa chini yako, alisema hata mastamie simo. Kwa hiyo anatafutwa mtu. Akasema ameitwa kwenye ofisi ya msaidizi wa askofu, ndio lengo hilo. Ukisema anamtaka Mzalamu aingie. Sisi tukitaka mtu aondoke tunarudi kwenye katiba. Nguvu ya umma bado ipo na katiba ina nguvu. Huko tusifike. Yaani mimi hili limetengenezwa udhaifu wa kiongozi, ndio unapopata tabu. Unaona? KIMARO arudi afanye kazi. Hii juzi ilikuwa wamedanganya, hakuna kitu hapo. Watu wasiojua wameenda kuwatuliza wale wa mibango na wa mihemuko, ndio wamewatuliza kwanza. Lakini ukweli KIMARO arudi Kijitonyama ndio suluhisho. Ndio jambo la mwisho. Ndio analotaka waumini. Hawataki msamaha, msamaha kati ya mwajiri na mwajiri wa ofisini. Huku zenu mnataka mtumishi wetu, mambo yenu mengine huko sisi hatuyahitaji. Mnakwenda kuumiza watu machozi, kuwafanya watu yani tupate aibu kwenye kanisa kwa jambo la kijinga tu. Tuwakamata nanje, nikamateni, nikamata kwa lipi? Mimi natoa maoni yangu, wewe nikamate tu. Kwa hiyo mimi ninachosema KIMARO atulie, arudishwe. Maana ule msamaha, unaweza huo msamaha umetangazwa, mimi nikwambia naweza kuchukua hata miezi 6. Yaani wametuliza watu wa miezi 3. Na kama wana nguvu kweli, nione wamrudishe kesho au kesho kutwa. Wewe ngoja.
Jumapili.
Jumapili wamrudishe Jumapili. Mimi siondoki, nataka kwenda Dodoma, lakini nabaki nione. Na nitaenda pale Jumapili nimuone KIMARO anarudi. Mimi si muumini naenda. Arudi. Na sio KIMARO. Mimi kama mbuzi wa Azazeli, mbuzi wa Azazeli unajua, aliotolewa kafara na Wayahudi. Wanasema wengine mwana kondoo, wachungaji wengine wana kondoo, mimi mbuzi. Tena zile mbuzi wa Azazeli. Mbuzi mbinguni haingii ujue. Unaona? Kwa hiyo mimi nasema warudishwe wengine mara moja. Kirudishwa KIMARO, Mriuka arudishwe mara moja. Ama sivyo tutaamka ile nguvu ya umma bado ipo, kumbe ina nguvu, nguvu ya umma. Nani arudishwe Mriuka mara moja. Arudishwe Steven Mparange mwaka wa 15. Pigwa pembeni. Wengine mpaka kazi, familia zimeparaganyika huyu. Mimi najua usione hivi watu wana machungu, hiki kimeleta baraka hiki. Kuwa wazi, watu wanaumia. Dr. Mliuka familia ngumu. Kuna mchungaji hapa amekuja miaka 4 hana mshahara na msomi, nimempa 10,000 hapa. Na mtu hajali ujue, miaka 4 hana mshahara, asilimia yao napeleka. Hawa wachungaji wana mateso hao wewe. Huku haki ile yenyewe huku ni maneno, tusimama mbele pale na kola zetu hizi. Moto ukishuka si ndio kuni za kwanza wakati mwingine baadhi yetu.
Na mimi mwenyewe nikiwa mumu, sasa mimi nasema maneno haya wanaona hana akili. Mimi nakubali kuungua kwa sababu mbingu kama Mungu shemeji yako au sekretari wake utanitanguliza mimi. Lakini kila mtu atapanga amebeba fursa yake mwenyewe pote mbali. Nikwambie kuna maumivu huko ndugu mtangazaji. Na mimi nayasema haya kwa sababu gani?
Ili
Nayasema haya kwa sababu ya maumivu ya watu. Kwa hiyo arudi mara moja Dr. Mruka. Kama nguvu ya umma ina nguvu iliyomrudisha KIMARO, tunairudisha nguvu ya umma. Serikali itaingilia kati tu. Na hivyo anasema tutamtengenezea kashfa, mimi nasikia tutakutengenezea kashfa mpaka kashfa gani ngeni duniani? Hakuna jambo jipya mpendwa. Hakuna jipya lolote watakaotengeneza. Najua kuna sababu. Na hela yangu mimi, kuna hela yangu naifuatilia, nikwambia kuna hela yangu. Nitaenda kuifuatilia pia, wameninyima nafuatilia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.